Kwanza namshukuru Mungu tumemaliza game salama. Matokeo ni sehemu ya mchezo. Kilichokosekana ni ukomavu, yani, kwa sababu tulishaamini kama game tumeshinda, hasa maelekezo ya mwisho kwamba ukiangalia goli la tatu ambao wamelipata ni makosa ya mchezaji wangu, alikuwa na mpira akadelay akanyang'anywa, then yeye akakaa chini, mpira ukaenda upande wa pili wakatufunga. Kwa hiyo ingekuwa ni mchezaji wa Yanga ambaye tayari ana uwezo mkubwa, yani kwamba amecheza mechi nyingi, tayari mechi tulikuwa tunawini, kwa sababu ule mpira alikuwa sio wa kupoteza. Kwa hiyo ni makosa ya kiufundi ya mchezaji binafsi yametugharimu. Kwanza tulijua kwamba Yanga wanakuja wanahitaji zaidi ushindi kuliko ni sisi. Kwa hiyo tuliwaheshimu kwamba tukiwa na mpira sisi tupoze kwa maana kwamba tucheze kwenye maeneo salama. Wakiwa nao wao mpira basi haina haja kujitoa sisi, lazima tubaki kwenye maeneo yetu ambayo tunajua ni maeneo hatarishi, ili tulinde mianya ile ya kupitisha mpira au wao kupita na mpira. Sisi kila mechi tuliweka dhamira ya kwamba tunafanya vizuri kwa maana binafsi. Sasa CV ya mwalimu, CV ya klabu, lakini rekodi. Yanga walishatufunga mechi mbili kwenye ligi na FA, kwamba lazima tupate na sisi matokeo ili kuangalau next inatokea kwamba Mwadui alicheza na Yanga mechi tatu, kashinda moja, kafungwa mbili. Kwa hiyo tunakuja kwa ajili hiyo. Na bado mechi tunazo mbele tunacheza kwa ajili ya timu, lakini tunacheza pia kwa ajili ya CV za mtu mmoja mmoja. Ni mfumo, sio mechi hii tu. Toka mechi iliyopita niliamua kuwatumia vijana wengi ambao walikuwa nao kwenye mashindano ya under 20 kwa ajili ya kuwapa nafasi nao pia wacheze na waoneshe kile walichokuwa nacho. Lakini pia tuna plani ya kutengeneza timu ijayo. Naamini wachezaji wengi ambao tumeanza nao hatutakuwa nao. Kwa hiyo tutengeneze timu inayokuja, lazima tuwajenge hawa vijana ambao wametoka chini. Mabadiliko, Mgeveke hakuwepo kwenye kikosi muda mrefu. Na ukiangalia mechi zilizopita kapteni alikuwa anavaa mbisa. Umeona? Tuna makapteni watatu. Ni swala sasa la kiufundi, nani ambaye yuko active zaidi kufikisha ujumbe kwa wenzie, ndio tunampa nafasi hiyo ya kuongoza nani. Lakini captain ambaye ni captain wa timu ni Mgeveke.